La bongo la haki wake mdogo wangu. Misha haziendi. Life linagonga mpaka unahisi limetumwa Mwaisa. Watu tuwapa kazi yetu wanasiasa tuseme wamesababisha. Kwa mfano mifumo ya elimu ingekuwa imesimama, nafikiri tungekuwa hivi sisi. Labda mifumo ya elimu au watoe kodi. Hata wakitoa kodi Mwaisa, sasa mitaji tunayo, watupe na mitaji hapo. Bado tunapenda bata. Yaani hapa bongo usipokuwa chawa. Hizo wa moto kupambana nalo kiume hivyo hivyo. Wanaume sema ndio hivi, inabidi kukaza Mwaisa. Tutafute namna tu survive. Watoto wa kiume ni kukaza Mwaisa. Tuwazushie wanasiasa.
Life linachapa.
Nimepigika mdogo wangu. Mpaka naanza kuwa na mawazo ya kiwake.
Ah, njoo jiunge kwenye kikoba Mwaisa.
Mimi sio ya kujiunga kwenye kikoba mdogo wangu, siwezi we.
Ah, acha dharau na
Njoo jiunge kwenye kikoba. Soka poa. Hivi nimeweka simu chaji.
kila wiki tunatoa mtu Mwaisa, tuko wengi, mambo ya kiwaki.
Wewe sio unyama mdogo wangu. Mimi niwe kwenye kikoba. We. Najua una mahusiano.
We kajanja ako kahuni ona umeisha, kanataka ushike hisia.
Basi naomba kisi tu, kisi tu, Kisi sawa, hamna shida. Kwa kisi la wewe king'ang'anizi.
Oho. Oh, kwa heri.
We acha wewe, unaniachaje mwenzako na wewe?
We acha
Unasalimia ex wako unakuja
Basi japo
kana
nafikiri.
kisi tu kwa mbali basi.
kajanja kanatafuta hisia mdogo wangu.
Wani wewe king'ang'anizi. Ila kisi tu.
Unyama fulani huu.
Hatufanyi chochote maisha mwenyewe furaha.
Wapi wanakuachaje nini?
Wewe unaniachaje mwenzio kwenye hii hali? Wewe tulia wewe, unajisnap na kuona umenona.
Wanakuachaje nini? Acha ujinga.